Nimeambiwa hapa kuna watu ambao sijui wanafanyaje. Mkuu wa wilaya una TAKUKURU. TAKUKURU yuko wapi kwani hapa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza pia nishukuru maelezo yaliyotolewa na mstahiki Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wetu wa mtaa huu wa Bwawani hapa, lakini pia na maelezo yaliyotolewa na afisa masoko wetu juu ya soko hili. Na binafsi nimeshakuja hapa leo hii ni mara kama ya sita hivi, lakini kwa ajili ya kufanya mkutano leo ni mara ya pili. Na hata nilipokuja niliwaambia na kawaida ya kutembea hapa kwenye soko, nazunguka kama mnunuzi, lakini pia nimekuwa sehemu ya kuja hapa kujifunza kuona shughuli za biashara zinaendaje. Na katika kipindi hicho ujio wangu na hata tulipofanya mkutano, kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo nimejifunza kwenye eneo hili, na nitaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nivitaje. Kitu cha kwanza ambalo ni shida hapa ni swala zima la miundombinu. Miundombinu ya soko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata ukiangalia tu hapa tulipo unaweza ukaona shida ambazo zipo. Ukiangalia hapa unaona hizo nyaya, unaweza ukasema ni mabomba ya maji au unaweza ukasema ni vitu gani vimepita hapa. Ni nyaya hizi za umeme ambazo ni hatari. Lakini ukiangalia chini ni fereji. Wakati mwingine mvua zikinyesha hapa inakuwa ni shida kubwa. Lakini wafanyabiashara wale kutuambia hata ile eneo ambalo umeshukia pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vibanda vile ambavyo vimewekwa, uwezekaji wake sio mzuri hata kidogo. Kila mtu amejiwezekea kadiri yeye mwenyewe anavyojua. Kwa hivyo swala la miundombinu kwenye soko hili kama ambavyo mstahiki amezungumza, na kwa bahati manispaa wamelichukua hili na wanalilipia kwenye utaratibu wa kibajeti. Kwa kweli ni muhimu swala la miundombinu liweze kuboreshwa, na sasa siku ile tulipokuja wafanyabiashara walituambia, na sisi tumechukua, tunaliangalia kwa namna ya pekee ili soko hili ambalo lipo katikati kabisa ya mji na wafanyabiashara wako wengi 883, na kama likiboreshwa idadi hii itaongezeka. Kwa hiyo tuna haja hapa ya kwenda kuboresha miundombinu hasa ya soko hii, ya maji ya mvua, lakini hata muonekano wa banda lenyewe, mabanda ambayo yako hapa ni muhimu, ikiwa sambamba na pamoja na vyoo, kwa sababu tuliambiwa hapa akina mamalishe ambao wako upande huu wa kulia hapa ambapo tupo, upande huu vyoo huko pia ni shida. Vyoo vipo kwenye maeneo ya kutokea, vipo viwili. Kwa hiyo mtu atoke huku na biashara yake aache aende kule, imekuwa ni shida. Kwa hiyo tuna tatizo la miundombinu, tunalifahamu kama wilaya na wenzetu wa manispaa, na kwamba tunaendelea na jitihada mbalimbali la kuanza sasa kufikiria namna gani tutapata pesa za kutosha ili tuweze kuliboresha soko hili. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuja hapa, tunajua na wewe utalichukua hili ili uweze kulisemea vizuri zaidi kwenye mamlaka husika na hata kwenye ofisi yako, ili ikiwezekana tupate pesa hapa tuweze kulijenga hili soko liwe la kisasa kabisa. Makofi mengi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la miundombinu. Lakini swala lingine ambalo lipo kwenye soko hili ni swala la usalama wa soko lenyewe. Na kwenye usalama wa soko tuliambiwa kulikuwa na shida kidogo ya masuala ya ulinzi, kulikuwa na udokozi udokozi hapa na pengine mpaka leo unaendelea. Lakini tulipokaa na wenzetu wa manispaa, mkurugenzi aliona alete hapa wataalamu au askari ambao watakuwa wanalinda hapa, na hiyo kazi ilikuwa inaendelea kwenye ofisi ya mkurugenzi na imani imefika mwisho, ili sasa kuwe na ulinzi madhubuti hapa, wizi wizi na udokozi usiendelee tena kutokea. Lakini nilielekeza siku ile kwenye mkutano, tabia ya wizi ni mbaya, inakatisha tamaa, inarudisha maendeleo ya hili soko. Kwa hiyo tulipiga marufuku tabia hiyo na tuliwataka wafanyabiashara kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake na watusaidie sana katika kutupatia taarifa za hao watu wenye tabia hizo za udokozi udokozi, ili hatua tuweze kuzichukua kwa haraka kabisa. Lakini lingine kwenye masuala ya usalama wa hili soko ilihusiana na masuala ya usafi. Sasa hivi kidogo soko hili lina usafi, linaridhisha, taka hazichelewi. Lakini katika kipindi cha nyuma inaonekana taka zilikuwa zinachelewa kuja kutolewa hapa, zinaweza zikakaa wiki, zikakaa wiki mbili. Lakini sasa hivi tulihakikishiwa na mkurugenzi, na kweli hata leo tulipokuwa tumekuja hapa tumeona kuna lori limekuja hapa kwa ajili ya utoaji wa taka hizi, na hata kwenye mkutano tuliambiwa lori linakuja hapa mara kwa mara. Kwa hiyo tulitoa wito kwa wafanyabiashara, usafi wa soko hili si jambo lenye mjadala hata kidogo, na ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anatunza hizo taka na kuzipeleka sehemu tuliyokubaliana, ambapo lori linafika linachukua hizo taka. Kwa hivyo hilo tumesisitiza na tuna imani kwamba linaendelea vizuri.
Japokuwa bado kuna wawili watatu ambao wanaendelea kuchafua mazingira yetu. Nimepita asubuhi hii upande huu, nafikiri wanatengeneza chips hapo. Ukipita kwenye ile mitaro imeziba kabisa. Maana yake nini? Baada ya wakishafanya zile biashara wanachukua zile taka zote wanazitupia kwenye ile mitaro. Tutarudi tena hapa na nitoe wito wafanye usafi. Kama wanataka kufanya biashara kwenye eneo lile, wafanye usafi kwenye ile mitaro, kwa sababu uchafu tulishakubaliana si kitu ambacho kila mtu anakifurahia, ni kitu kibaya. Tunataka watu hapa wafurahie kuja kununua bidhaa na wawe salama. Kwa eneo hilo wanaofanya biashara pale wahakikishe kwamba wanazitoa. Kwa hiyo hao wachache wachache mtusaidie wafanya biashara wenyewe. Na hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati umekuja umeona pale kuna akina mama wanauza vyakula, lakini mbele yake tu kuna uchafu umetupwa hapa. Kwa kila mmoja awe mlinzi, awe anasimamia kwenye eneo lake ili liwe safi na usafi huo uwe endelevu, na sisi tutaendelea kulifuatilia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.